Hujafa hujaumbika. Mtu yoyote ambaye anaishi na aliyezaliwa na mwanamke anaweza kupata mauti wakati wowote, lakini pia unaweza ukawa mlemavu wakati wowote. Kwa hiyo pia wapo ambao watu wenye ulemavu unaoonekana na pengine wengine tupo ambao tuna ulemavu usioonekana. Sisi sote tuna wajibu wa pamoja kuwahudumia watu hawa na kuwatengenezea mazingira mazuri na wezeshi katika kipindi hiki, kwa sababu kufanya hivyo kwa wewe unayejiona ni mzima ni kujiandalia kesho yako njema pale utakapotokea umepata ulemavu. Na katika wizara zote kuna maelekezo maalum, ajira zitakazotoka lazima zireflekti idadi ya watu wenye ulemavu wapewe kwa 3%. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan haishi kuzungumza, na Mheshimiwa Katibu amewaambia hapa kwamba tulikuwa tunauza maneno 2020, sasa hivi ni wakati wa vitendo.
Katika mwaka huu wa fedha, kwenye ile asilimia 10 ambayo tumepeleka kwenye makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu takriban milioni 600, walemavu peke yao wamepokea zaidi ya milioni 121.
Jukumu la msingi la kutoa au kusaidia jamii katika masuala muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Mojawapo ni elimu, mengine ni kama afya, lakini nijikite katika elimu kwa sababu leo tuko katika chuo cha ufundi cha hapa Masiwani mjini Tanga. Kwa kutambua hilo, moja ya vipaumbele vyetu muhimu sana katika masuala ya kijamii ni usaidizi, na sisi tunazingatia msimamo wa serikali ya awamu ya sita kwa sasa, na kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi, msisitizo umewekwa katika mambo haya, ikiwa ni pamoja na kuongeza nguvu katika vyuo vya ufundi kama nilivyosema awali, na kadiri ambavyo Mheshimiwa Rais mwenyewe anasisitiza, na ndiyo maana hatukusita pale ambapo tuliona kuna nafasi ya kusaidia hapa Masiwani, basi tukaweka nguvu, na leo tuko hapa tunaona matunda yake.
Watu wenye mahitaji maalum inabidi tuishi nao pamoja, sio tuwatenge wawe peke yao, lakini tuishi nao kwa sababu wao ni sehemu ya jamii. Na mimi nipongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa sababu alipofika hapa siku hii ya leo, tuliona kwamba mkuu wetu wa chuo aliwekwa meza kuu yake mwenyewe ya huko chini, lakini msingi ni kwamba yeye ni mkuu wa chuo, na kama asingekuwa na ulemavu ina maana angewekewa kiti hapa mbele, angekaa na sisi kwenye jukwaa kuu, lakini yeye aliwekwa chini. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri akasema hapana, hakikisheni mnampandisha akae kwenye meza kuu, na huo ndio msingi. Kwa hiyo nimpongeze sana, huo ndio msingi. Watu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu ni sehemu ya jamii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuona umuhimu wa kushirikisha shirika letu la CBM ili kuweza kuwa sehemu kubwa ya kusaidia chuo cha Masiwani ili kuweza kuinuka tena. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa umuhimu wa shirika letu kushiriki katika shughuli hii muhimu, na tunatoa ahadi kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali ili kuweza kusaidia watu wenye ulemavu waweze kupata haki zao, waweze kupata elimu na wao pia waweze kujumuika katika jamii yetu katika mambo yote ya kimaendeleo.